Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Masheshu TV, karibu sana mwanafamilia, karibu sana mtu wangu. Yes, it is a beautiful time, it is a beautiful day. Ni siku njema, ni siku ambayo imebarikiwa zaidi kuliko siku zote, kwa sababu ndio siku ambayo tunayo hii leo. Ishukuru sana kwamba umeiona siku ya leo. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna watu ambao wako mahospitalini wagonjwa, wengine hawajafanikiwa kabisa kuiona, lakini wewe na mimi tumebahatika kukutana hapa kwenye kilinge chetu ama kwenye eneo letu ambalo tunakutana kila siku, namaanisha Mashushu TV, sehemu ambapo tunakutana kwa ajili ya kupeana mawili matatu yanayokuwa yanagonga vichwa mbalimbali vya habari kutoka hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Yako mengi sana, endelea kukaa na mimi na nitahakikisha yote nayasogeza kwako na wewe uyafahamu na kujua nini ambacho kinajiri, nini ambacho kinaendelea kuanzia vita ya Russia kule, kuanzia vita ya Palestina na Israel. Unafahamu hivi sasa ni vita ambayo imepamba moto kwa kiasi kikubwa zaidi. Maelfu ya watu wamepoteza maisha na vita inazidi kuongezeka, vita haipungui. Tuombee Mungu ili kusudi waweze kuachana na hizi mambo, waweze kukaa chini, waweze kukaa mezani na waitafute amani. Bwana, amani ni kitu cha muhimu sana, amani ni kitu cha msingi sana. Hatutakiwi kukipoteza hata kwa sekunde moja, hatutakiwi kukipoteza hata kwa sekunde moja. Amani, amani, amani ni kitu cha muhimu sana. Pray for Israel, pray for Palestina. Bana, mwisho wa siku inabidi wayamalize hawa watu na warudi kwenye maisha ya kawaida. Dunia inakoelekea sio mahala pazuri kabisa. Bwana, karibu sana kwenye Sport Zone ya Mashushu TV, tuweze kutizama machache kati ya mengi ambayo yameweza kujiri kwenye upande wa kimichezo wiki hii na siku hii ya leo, na utaweza kusikia ikiwemo Simba kujiandaa na michuano ya African Super League ambayo itachezwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 10, ambapo Simba ndio timu ya kwanza ambayo itakuwa inafungua mchezo huo, na watafungua wakicheza na bingwa wa kombe la Afrika, wa kombe la klabu bingwa Afrika. Huyu ni National Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Siku ya leo Simba Sport Club wameweza kuweka wazi vitu ambavyo ikiwemo tiketi, maandalizi kwa ujumla, pamoja na kampeni zao za kispika mtaa kwa mtaa, namna gani ambavyo zitaweza kufanyika. Yes, msemaji huyu la CAF, msemaji la Super League anasema tumeanza rasmi wiki ya African Football League. Tiketi zimeanza kuuzwa leo, hamasa inaanzia Coco Beach. Hamasa inaanzia Coco Beach, ndicho ambacho Ahmed Ally ameweza kukisema, na anasema tutafanya paint the city, yani kusambaza bendera na stika Dar es Salaam nzima kwenye nyumba na vyombo vya usafiri. African Football League Simba Beach Bonanza Coco, ambao matawi ya Dar es Salaam yatashindana beach soka, lakini anasema kikosi chetu kinarejea kambini kesho Alhamisi kwa ajili ya kujichua ama kujiandaa kuelekea kwenye michuano hii ya African Super League. Na kispika kitapita mitaa Mbagala, Manzese na Mbezi. Malengo yetu ni kuwatoa Al Ahly. Mechi ni saa 12 jioni. Tutafanya hamasa ambayo hajawahi kufanywa nchi hii. Na mwisho akamaliza, hii haiwahusu. Huyu ni msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally ambapo alikuwa akitoa ile ratiba nzima ya kile ambacho kinakwenda kufanyika kuelekea kwenye hiyo mechi ya African Football League ambao itafanyika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 12 za jioni, ndipo ambapo mechi itakuwa inachezwa na tutakwenda kumuona Simba na Al Ahly kwa mara nyingine baada ya muda fulani kupita hivi, lakini mara nyingi Al Ahly akija kwa Mkapa amekuwa akifa, Amekuwa akifungwa na Simba Sport Clubs kama sio bao moja basi bao mbili, bao moja hivyo. Hajawahi kushinda, hajawahi kuondoka na ushindi kwenye dimba hili la Benjamin William Mkapa awa Al Ahly. Yes, na inaarifiwa kuwa tayari Al Ahly wako njiani kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka kambi kusubiri hiyo tarehe 20 kwa ajili ya African Football League ili kusudi waweze kucheza na wao wanachokihitaji ni ushindi zaidi na sio kingine, kwa sababu yes, wasiposhinda hapa maana yake safari yao inaweza ikawa matatani ama mashakani zaidi, kwa sababu Simba sio timu ya kitoto. Simba ni timu kubwa zaidi barani Afrika, hivyo hata wao wanalifahamu hilo, kwa sababu hawajawahi kuondoka na ushindi wa aina yoyote pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, na wanarudi tena baada ya muda fulani kupita, na bila shaka mimi naamini wanahitaji sana ushindi huu, kwa sababu wao wanataka wachukue pia hili kombe ambalo katika historia ndio kombe la kwa mara kwanza ndio linakwenda kuanza na ndio timu za mwanzoni kabisa, timu nane ambazo zinakwenda kushiriki kombe hili, akiwemo Al Ahly wenyewe, Simba pamoja na kina Wydad na kina Mamelodi pia, kina TP Mazembe na wengine wengi kwenye ile nane bora. Yes, tena nipite na comment za waja ama mashabiki. Anasema utopolo wamesoma mwanzo ili wanafika namba 10 tu, nyuso zimewashuka, lakini haiwahusu. Huyu anasema mambo 10 ya semaji la kimataifa, semaji wapelekee moto, ishara heri. Huyu anasema shikilia hapo hapo kwenye namba 10. Anasema DJ shikilia hapo hapo kwenye namba 10. Namba 10 haiwahusu. Anasema ole wenu mpite nyumbani kwangu na waitia mwizi, haiwahusu. Shobo kombaini mtulize vikomwe na VUTI. Ni maneno mashabiki hao. Huku mtaani utasikia tena kaka Ahmed Ally kelele za chura, sijui maji yamekauka na nini na vitu kama hivyo. Mtoto umekuwa sasa. Timu kubwa inaenda kufanya mambo makubwa Afrika. Muda ungekuwa ni saa 11 jamani, na kweli haituhusu, na ila game ikiisha hiyo siku usisahau kufuta posti yako. Unaona bana, mimi nimeipenda hii namba 10. Mwingine anasema namba 10 zingatiwe tafadhali, mimi nimependa tu namba 10. Huyu jamaa yes, au ni mashabiki au ni wadau. Anasema waache wao waongelee mambo ya ligi, sisi hatuko huko kwa sasa. Kama wana uwezo na wao wapange viingilio vyao. Huyu anasema hii haiwahusu. Namba 10 ndio nzuri zaidi, tuishi kwenye namba 10. Hii ni weka mbali na watoto, semaji letu mwenyewe. Kama timu yako hapo ujue ni under 18, weka mbali na watoto. Namba 10 imewafurahisha zaidi wadau na mashabiki wa Simba Sport Clubs wakijaribu kutoa maoni yao, wanasema hapo kwenye namba 10 ndio penyewe, na hapo hatuna furaha, tiki ikipata furaha watahama nchi. Namba 10 inajieleza vizuri, ila sasa wanajifanya hawaioni, utashangaa wana comments. Bana, hizo ni comments za mashabiki mbalimbali kwenye page ya Ahmed Ally wakijaribu kutoa na wenyewe kila ambacho wanaweza kuchangia. Bana, asante sana. Hii ni Mashwishi TV, the brand of East Africa. Kaa na mimi kama sisi ndo kwanza tumeanza.